Kenya na Ethiopia zimedumisha uhusiano wa kibiashara kwa muda mrefu sana, ikizingatiwa kuwa mataifa yote mawili ni majirani, tena wanachama wa shirika la IGAD. Mwaka wa 2012, Ethiopia iliagiza bidhaa za thamani ya dola milioni 4 kutoka Kenya, huku Kenya ikiuzia Ethiopia bidhaa za thamani ya dola milioni 54 mwaka huo huo. Hata hivyo, mapigano yanayoendelea nchini Ethiopia bila shaka yanahatarisha uwekezaji na usalama wa Kenya iwapo hali hiyo ya atiati itaendelea kukuza sintofahamu katika taifa hilo jirani. Wapiganaji wa Tigray People's Liberation Front au kipenda TPLF wamekuwa wakikabiliana na wanajeshi wa serikali ya Ethiopia kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa, huku wakiungana na waasi wengine ili kuingia na kuuteka mji mkuu wa Addis Ababa, kuvuruga na kugeuza serikali yake Waziri Mkuu Abiy Ahmed.
I think our position, which is the position of the African Union, is that we will continue to seek dialogue on all sides. We will continue calling for an immediate cessation of hostilities by both sides. We will continue to urge for the need to have a political resolution, because we do not believe that there is any military solution, and we need to urgently have all parties coming across a table in order for us to be able to ensure that all humanitarian corridors are actually opened and the people who are the greatest sufferers of this conflict do receive the much needed aid and humanitarian assistance that they need. So ours is to continue, first and foremost, to call for that ceasefire, to call for national dialogue, and for all parties to cease hostilities and be able to engage and find a political solution that will result in the people of Ethiopia to end their suffering, but also, most importantly at this particular moment in time, to ensure humanitarian access to all the people.
Mnamo Oktoba 4 mwaka 2021, Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed, ambaye ameongoza wa Ethiopia kutoka Aprili 2018, aliapishwa kuongoza taifa hilo kwa miaka 5 baada ya kushinda uchaguzi mkuu, hafla iliyohudhuriwa na Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta. Na sasa uongozi wake Abiy Ahmed wakumbana na mapigano kutoka kwa waasi.
So my brother, we assure you of our support. But equally, my brother, I remind you that today the people of Ethiopia have given you a mandate, a mandate to lead, a mandate to bring peace, a mandate to build stability, a mandate to bring all the people of Ethiopia together. Today, you are the Prime Minister of those that gave you the vote and even those that did not give you the vote.
Kulingana na wachanganuzi wa masuala ya kimataifa, mpango wa kampuni ya Safaricom wa kuwekeza nchini Ethiopia uko hatarini na huenda ukasambaratika kufuatia mapigano yanayoendelea.
A more vibrant telecommunications sector will contribute billions to Ethiopia's economy.
Mnamo Juni mwaka 2021, chini ya mkurugenzi mkuu Peter Ndegwa, Safaricom ilianzisha utekelezaji mipango yake ya kutoa huduma za simu na intaneti nchini humo, lakini sasa mradi huo uko katika hatari ya kuporomoka. Tayari Safaricom imewasafirisha wafanyakazi wake kutoka Addis Ababa kwa sababu za kiusalama, na labda kampuni hiyo ikaanza tena shughuli zake mapema mwaka 2022.
Our break-even targets may be significantly impacted by the impact of the current conflict on the launch of operations, which we target by mid-2022. For now, our priority is safety and security of the small number of employees that had already joined the organization. We hope for a fast and peaceful resolution to the current situation.
Mbali na hayo, huenda mradi wa miundo msingi wa LAPSSET ambao unahusisha ujenzi wa bandari ya Lamu na barabara inayounganisha bandari hiyo na Ethiopia pamoja na Sudan Kusini ukavurugika ikiwa hali shwari haitorejea Ethiopia haraka iwezekanavyo.
We expressed our conviction that there is scope for dialogue amongst the warring parties in Ethiopia and that there is an urgent need for all parties to the conflict to commit to an immediate, indefinite, and negotiated ceasefire and an all-inclusive political dialogue.
Machafuko yanayoshuhudiwa Ethiopia na kutapakaa mpaka eneo la Oromia linalopakana na Kenya yametajwa kuwa yanayoweza kuchangia ulanguzi wa silaha hatari zinazoweza kutatiza usalama wa Kenya na pia kusababisha wahamiaji haramu humu nchini, Kenya ikiimarisha doria na kufunga mpaka wake wa kilomita karibia 800 na taifa hilo la Ethiopia. Mnamo Novemba 17, waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken alizuru Kenya katika juhudi za kutaka kuimarisha usalama wa demokrasia ya Ethiopia na kufichua kuwa ukosefu wa usalama nchini humo ni hatari kwa usalama wa Kenya na mataifa yanayopakana na Ethiopia, bila kusahau hatari inayokumba wahanga wa mapigano hayo wakijumuisha kina mama na watoto.
One place where we're both deeply concerned is Ethiopia. The conflict there threatens not just that country, but its neighbors as well. I very much appreciate President Kenyatta's engagement on this, including at the United Nations and in person in Ethiopia. We're working closely with Kenya, the African Union, and its High Representative for the Horn of Africa, former Nigerian President Obasanjo, as well as other partners. Our special envoy, Jeff Feltman, is working with High Representative Obasanjo to press the parties to end hostilities immediately and without preconditions, to stop human rights abuses and violations, to provide humanitarian access for the millions in northern Ethiopia who are in dire need of life-saving supplies.
Wataalam wa masuala ya usalama, uongozi na serikali wameonya kuwa ghasia nchini Ethiopia ni tisho kubwa kwa amani katika maeneo yanayopakana na taifa hilo.
President Kenyatta deals with this issue as a friend and as a neighbor of Ethiopia. And friends and neighbors believe in the potential of their neighbor. We believe in the potential of Ethiopia to find a resolution to this crisis. We believe that a ceasefire is possible. We believe that the other conditions regarding humanitarian access are possible. We must believe in the fortitude and the wisdom of the Ethiopian people.
So for all of us on the continent, Ethiopia is our mother. And as we all know, if the mother is not at peace, neither can the family be at peace.
Kenya imekuwa ndugu mwema wa Ethiopia, Rais Kenyatta akifunga safari mpaka Addis Ababa Novemba 4 na kufanya mkutano wa faragha na Waziri Abiy pamoja na rais wa taifa hilo Sahle-Work Zewde. Mazungumzo haya yakikisiwa kuzingira swala la usalama wa taifa hilo. Dickens Luvanda, Dira ya Hope TV.